Alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mawdhu'una ana wa iyyakum fi hadha aljum'ati almubaraka, fi hadhihi aljum'ati almubaraka, asbabu jalbi rizqi. Maudhui ambayo kwamba tutazungumzia katika juma letu hili ni sababu za Mola Subhanahu wa Ta'ala zitakazokukufanya wewe ukundukiwe katika riziki. Mola akukundulie riziki yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mola ana majina 99, mwenye kuyahifadhi majina kama hayo dakhala aljanna, ameingia peponi. Pamoja na kwamba majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala si 99 peke yake, majina ya Mola ni mingi, lakini haya 99 yana khususia fulani ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyapatia. Na katika hayo majina 99 kuna jina Ar-Razzaq, ni moja kati ya majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Razzaq, mwenye kuruzuku sana, ni katika majina ya Mola Subhanahu. Sifa kama hii ya ummu saliha wat-talih, yamkusanya ambaye kwamba ni mwema na ambaye kwamba si mwema. Mola ni Ar-Razzaq lilmuslimin, Mola ni Ar-Razzaq lighairi lmuslimin. Wote Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kuwaruzuku. Hata mtu aitakidi namna gani kwamba anayemruzuku ni mtu fulani, huwa la ni itikadi tu, ila ameitakidi ambapo kwamba ni ya kufri, lakini hakuna mwenye kuruzuku isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sifa kama hii ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amejiitia nayo ndani ya Al-Qur'anul Karim, kuna asbab ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala humfanya mwanadamu akakunduliwa katika riski yake, na ndiyo katika dua ambazo kwamba zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile Allahumma inni as'aluka barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa sa'atan fil rizq, na kuomba baraka katika umri, unitilie baraka umri wangu, kisha wasihatan fil jasad, na nakuomba mwili wangu uupatie siha, kisha wasaatan fil rizq. Sina shaka kwamba Mola utaniruzuku, sina shaka kwamba wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala utaniruzuku, lakini wasaatan fil rizq, hii ni riziki ambayo kwamba utaniruzuku ya Rab, basi naomba unikundulie riziki kama hili. Ni katika dua ambazo kwamba ni marwiyun an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa kullu minna yatlubu as-sa'a, kila mmoja kati yetu sisi yuwataka ukundufu katika riziki, yuwataka, hakuna ambaye kwamba yuwaridhika au yuwataka riziki yake iwe pale pale, iwe kila siku yeye atakula sima. La, mwanadamu yuwatakiwa yuhibbu tanawwu, khuliqa al-insanu bihubbi tanawwu, mwanadamu ameumbwa kwa kupenda at-tanawwu, sampuli ya zitu. Leo yuwala chakula fulani, leo yuwala chakula fulani, hii ni at-tanawwu. Sasa kila mmoja yuwataka at-tanawwu kama hini. Sasa ni sababu gani baada ya kwamba tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atukundulie katika riziki, sasa ni vitu gani ambavyo kwamba tutavifanya mpaka hii ni saa ipatikane? Kuna asbab katika Al-Qur'anul Karim, kuna asbab Katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama ambazo kwamba amezieleza za kumfanya mwanadamu akunduliwe katika riziki. Na riziki ni kullu ma yantafi'u bihi insan, kila anachonufaika nacho mwanadamu. Tukizungumzia riziki hatuzungumzia kutia tumboni peke yake. Kullu ma yantafi'u bihi al-insan walau kana muharrama. Ulama tauhid watuambia kwamba riziki ni kila ambacho kwamba atanufaika nacho mwanadamu hata kama ni cha haramu, kile ni riziki, chaitwa ni riziki, lakini riziki ile huwa ni ya haramu. Sasa pindi tukizungumzia kikaida hii, basi magari pia ni riziki, nyumba ni riziki Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Sasa saatun fi rizq, hatuzungumzii chakula peke yake. Saa, riziki ya kila sampuli. Leo uko na gari hini, sasa watamani uwe na gari kubwa ya ile, ni saatun fi rizq. Leo uko waishi katika nyumba hini ya rumu moja na sitting room, sasa wataka uishi nyumba ya rumu mbili na sitting room, ni saatun fi rizq, na ndiyo ambayo kwamba tuizungumzia. Sasa asbab ambazo kwamba zitamfanya mwanadamu apate saatun fi rizq ni zipi? Kwanza ni al-istighfar, mtu kuleta istighfari sana, saa zote iwe wadumu na kuleta istighfar. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, inni la astaghfirullaha min kulli yawmin akthara min 70 mara. Mimi ya Mtume ambaye kwamba ni khairu khalqillah, ni msafi, hana uchafu wowote, lakini asema inni la astaghfirullaha min kulli yawmin akthara min 70, namtaka msamaha Mola zaidi ya mara 70. Sasa al-istighfar ni moja ya sababu ya sa'atun fi rizq. Al-Imam al-Hasan al-Basri, mmoja katika tabi'in, idha dhukira tabi'un lazima atatajwa al-Imam al-Hasan al-Basri na Sa'id ibn al-Musayyib. Walikwenda watu au alikwenda mtu wa kwanza kwa Sayyid, kwa al-Hasan al-Basri, yashku lahu aljadb, ankwenda kumshtakia chaka kwamba ardhi imekuwa kavu, ka ardhi haitoi mazao, kumepiga chaka, tufanyeje ya Hasan al-Basri? Sayyiduna al-Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mara punde akaja mtu mwingine, fashaka lahu al-faqr, akamshtakia ufukara. Sayyiduna al-Hasan al-Basri akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mara punde akaja mtu mwingine, fatalaba lahu an yad'u Allah an yarzuqahu waladan, akaenda kwa Sayyiduna al-Hasan amwambia ayuha al-imam, muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala aniruzuku mimi na mimi nipate nini? Nipate mtoto. Sayyiduna al-Hasan akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Sasa yule amekwenda kutaka, amekwenda kushtakia chaka, ameambiwa istaghfirillah. Huyu amekwenda kushtakia fukara, aambiwa istaghfirillah. Yule amekwenda kushtakia kwamba yuomba mtoto, amwambia istaghfirillah. Faqala ashabu al-Hasan lil-Hasan, wale watu waliomzunguka Sayyiduna al-Hasan al-Basri akamwambia, ayuha al-imam, amekuja mtu wa kwanza kwa mambo yake, akamwambia istaghfirillah, wa pili, wa tatu, ma waraa dhalik, kwa nini? Akamwambia ma qultuhu laysa min indi, niloyasema yote hayatoki kwangu mimi, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameyasema. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara. Hili ni jawabu la yule ambaye kwamba amekwenda kushtakia kwamba ardhi imepiga chaka, kwamba hakuna mazao. Yursili samaa alaykum midrara, mukileta istighfar Mola Subhanahu wa Ta'ala atawateremshia mvua. Na ndio ukisoma salatul istisqa, katika shuruti za salatul istisqa ni kwamba watu wakishasali wakae watake msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yursili samaa alaykum midrara wayumdidukum biamwalin. Jawabu la yule mtu wa pili Alikwenda fashaka lahu alfaqr, akamwambia istaghfirillah. Sasa jawabu ni innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin, na atawajazia nyinyi mali kwa kuleta nini? Kwa kuleta istighfar. Wa yumdid lakum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum anhara. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atawaruzuku watoto. Jawabu la yule mtu wa tatu ambaye kwamba amekwenda kushtakia na kumwomba Sayyiduna Al-Hasan amuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala amruzuku mtoto. Sasa utapata watu wote hawa waliokwenda kwa Sayyiduna Al-Hasan, jawabu lao ikawa ni moja tu, ni istighfar. Kwa hiyo moja kati ya sababu za mtu kukunduliwa katika riziki yake ni kuleta istighfari sana, kuwa na mudawama katika kuleta istighfar. Utaona kwamba mambo yako yamebadilika, utaona kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwakukundulia katika riziki yako. Miongoni mwa asbab ambazo kwamba zafanya mtu akunduliwe katika riziki yake ni atawakkul ala Allah, mtu kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala basi Mola atamtosheleza. Toshelezo litapatikana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haku tawakkul, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, lau kwamba nyinyi mwamtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, na hapa ndio kwenye kazi, kwenye haki ya kumtegemea ndiyo kwenye kazi, kwamba wewe fikra zako, akili yako yote ya kwambia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kufanya kila kitu, Mola ndiyo mwenye kuniruzuku, Mola ndiyo mwenye kunipokonya. Kama vile alivyonipa basi na kunipokonya ni mara moja. Haku tawakkul, uwe na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumtegemea, na hutotingishika katika jambo lolote. Hautotingishika pindi ukifutwa kazi mahala, hutotingishika pindi ukipata hasara katika biashara zako, hutotingishika kwa jambo lolote, kwa sababu wewe una tawakuli ya kisawasawa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Ndege yuwatoka nyumbani kwake kwenye kitundu chake khimasa, hali ya kuwa tumbo halina kitu, na yuwaregea hali ya kuwa amefanyaje? Ameshiba. Lau lakini itapatikana tawakuli ya kisawasawa, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kama anavyomruzuku ndege. Kwa moja kati ya asbab za kufanya Mola akukundulie katika riski yako ni iwe ndani ya moyo wako kuna haku tawakkul, haki ya kumtegemea Mola, kwamba Mola ndiyo Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, Mola ndiyo mwenye kuruzuku. Mola ndiyo leo akisema kwamba ataniruzuku kilo moja, basi ni kilo moja, hakuna mwenye kuipunguza. Na siku nikipata nusu, basi ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniandikia nipate nusu. Haqqu tawakkul. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala basi Mola atamtosheleza. Miongoni mwa asbab ambazo kwamba zamfanya mtu akunduliwe katika riski yake ni kuwapatia wanyonge, kuwasaidia wasiojiweza. Twaishi katika ulimwengu hatuko sawa. Twaishi katika ulimwengu kuna ambaye kwamba anacho na kuna ambaye kwamba hana, na wote ni mitihani Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Huyu mwenye mali ile mali yake ni mtihani, na huyu asokuwa na mali pia ni mtihani. Kuna mwenye kutoa zaidi ya Abdurrahman ibn Auf, sahaba ambaye kwamba amelisimamia jeshi la usra kwa percentage kubwa sana. Alikuwa akitoa la yakhsha alfaqr, haogopi ufukara Abdurrahman ibn Auf, Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Abdurrahman ibn Auf, na ni mmoja katika waliobashiriwa pepo, amwambia wewe Abdurrahman ibn Auf utaingia peponi hali ya kuwa watambaa. Abdurrahman ibn Auf asharatul mubasharuna bil janna, katika masahaba bora kwanza ni wale wanne, kisha baada ya wale wanne ni wale sita waliobakia, ambao kwamba wote ukiwachanganya ni 10, ndio asharatul mubasharuna bil janna. Mmoja katika wale sita ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, alikuwa ni tajiri wa Madina, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia wewe Abdurrahman utaingia peponi hali ya kuwa watambaa, kwa sababu ya mali aliyokuwa nayo. Shona kama mali ni fitna, na pia kukosa ni mtihani mwingine. Sasa yote ni mitihani ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Na katika ulimwengu hakuna mahala utapata watu wote ni matajiri, na hakuna mahala utapata watu wote ni maskini hohehahe. Lazima kutapatikana watu ambao kwamba kidogo hawajambo. Sasa moja kati ya asbab za kumfanya mtu akunduliwe katika riziki yake ni kutoa, ni mtu kutoa sana. Saa zote iwe wawasimamia wale wanyonge, haswa kuwapatia wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi yapokelewa na Saad kwamba alimwambia Mtume, ya Rasulullah, arrajulu kana himayatan anil qaum ayakunu sahmuhu wa sahmu ghairihi sawa. Mtu yeye kazi yake ni kulinda watu, bimaana lao kwa sasa twasema watchman, au pengine mwenye kusimamia mahala, bila shaka ni maskini. Sasa yule yuwasimamia mahala, je, fungu lake na la mwingine litakuwa sawa? Bimaana kwa kuwa yule ni mnyonge, basi na fungu lake liwe dogo, na huyo ambaye kwamba si katika grupu ile kidogo fungu lake liwe juu. Akamwambia thakilatka ummuka yabna ummi Saad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia ya thakilatka ummuk, ni maneno walikiatumia Waarabu. Thakilatka ummuk, yani mtu pengine jambo yu alisema kwa hamasa, atatumia thakilatka ummuk ya ibna ummi Saad, hal tunsaruna hal turzaquna wa tunsaruna illa bidhuafaikum, nyinyi hamunusuriwi na hamuruzukiwi isipokuwa ni kwa hawa wanyonge wenu. Hawa wanyonge wenu ndiyo sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwakundulia katika riski ili muwapatie na wao. Sasa mtu ambaye kwamba ni sababu ya wewe kupata, leo iwe hutomnyoshea mtu kama yule, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakufinyia katika riski yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni qudsi, atuambia anfiq ya ibna adam yunfaq, anfiq ya ibna adam unfiq alaik, toa ewe mwanadamu na mimi nitafanyaje? Na mimi nitakupa. Lakini maal asafi shadid, leo jambo la kutoa ni jambo limekosekana kabisa. Al-Hasan al-Basri huyu huyu tulomzungumzia, siku moja alikuwa yuenda hija, ashajifungasa yuenda hija kutekeleza ibada ya haji. Mara ndiani apambana na mwanamke armala. Armala ni mwanamke ambaye kwamba ana watoto na hana mume, maskini, na alikuwa hija ni ya sunna, ashahiji sana. Sasa yuenda hija ni ya sunna, kwa sababu hija faradhi ni moja tu, kisha zingine maadaha huwa ni sunna. Sasa yuaenda katika safari ya hija, yuapambana na mwanamke ambaye kwamba ni armala, maskini, hana chochote, ana watoto, hana mume. Sayyiduna Al-Hasan al-Basri akachukua mali yote ile ambayo kwamba alikuwa yuenda nayo kuhija, akampatia mwanamke kama yule, akampatia mwanamke kama yule, safari yake ya hija akaikatisha. Watu akamwambia kaif ayuha al-imam, akamwambia hadha hijjati, hii ndio mimi nishahiji hapa, mimi nishafanyaje? Nishahiji kwa kumpatia haya mali huyu mwanamke, kwa sababu nikifanya hivi manufaa ni mawili, itakuwa ni manufaa kwangu mimi, kisha itakuwa ni manufaa kwa huyu mwanamke. Lakini pende nikienda kuhiji itakuwa ni manufaa ni annafu dhati, ni manufaa ya mimi peke yangu. Lakini pindi nikimsaidia huyu, na hivi nilivyofanya ni manufaa kwangu mimi kwamba nimetoa sadaka, Kisha ni manufaa kwa yule mtu, kisha itakuwa ibada ya hija pia ni itahesabiwa kama nilo itekeleza. Niyatul mu'mini khairun min amali. Amekata safari ya hija, alikuwa hija ni ya sunna kwa sababu ya kumsimamia yule mwanamke, kumtoa katika matatizo yake. Hizi ni baadhi ya asbabu ambazo kwamba zamfanya mwanadamu Mola Subhanahu wa Ta'ala amkundulie katika riziki yake. Tushikamane nazo, tudumuni na istighfar, tudumuni na kutoa. Na kutoa si lazima umiliki mamilioni, kichache unachokimiliki. Umemiliki 100, toa shilingi 5. Umemiliki 1000, toa shilingi 50. Ile shilingi 50 itazaa. Ile shilingi 50 unayoitoa fi sabilillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala haitopeperuka. Mola atakulipa siku ya Kiyama thawabu, na hapa hapa duniani Mola Subhanahu wa Ta'ala fahuwa yukhlifu wama anfaqtum fi sabilillahi min khairin fahuwa yakhlifu, kwamba chochote mnachokitoa katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala cha kheri, fahuwa yakhlifu, Mola Subhanahu wa Ta'ala hukiletea badali kitu kama kile. Tudumuni na kutoa, tudumuni na kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatukundulia katika riziki yetu. Mola atukundulie riziki zetu. Mwenye uzito Mola Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.